Malkia Elizabeth amekufa. Narudia tena, Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza amekufa. Lakini hapa ni mambo usiyoyajua kumhusu. Alikuwa sio tu malkia wa taifa la England ama Uingereza, alikuwa ni malkia pia wa taifa la Canada, New Zealand, Jamaica, Australia, Papua New Guinea na mataifa mengine 9 duniani kote. Sasa ameenda, yaani ametoweka duniani. Kila kitu duniani kinaenda kubadilika. Jambo la kwanza ambalo litabadilika ni pesa. Jambo la pili, pasipoti zitabadilika. Na jambo la tatu, dunia yote itabadilika. Je, wajua kwa nini? Majibu ni Malkia anapokufa, vitu vichache hutokea. Kitu cha kwanza, kijana wake wa mwisho ndiye atakayekuwa mfalme. Ndiyo maana Mfalme Charles wa tatu ndio mfalme rasmi wa Uingereza sasa. Kitu cha pili, pesa itabadilika. Haraka baada ya kifo cha malkia, Uingereza ilihairisha kutengeneza pesa kwa mihuri yenye uso wa malkia. Pesa zote mpya mpya zitakazotengenezwa zitatengenezwa sasa kwa mihuri yenye uso wa Mfalme Charles wa tatu, ingawa pesa noti za zamani bado zinatumika. Kitu cha tatu, pasipoti za Uingereza zote zitabadilika. Katika pasipoti zote pote palipotajwa Her Majesty kama unavyoona hapo kwenye skrini yako ndugu mtazamaji, patabadilishwa kwa mfalme na kuwa His Majesty na sio Her Majesty. Ingawa pasipoti za sasa za Uingereza bado zinafanya kazi, mabadiliko yatatokea ambapo utataka kurenew hiyo pasipoti yako. Hapo ndipo itabadilika kutoka katika Her Majesty na kuja His Majesty. Kitu cha nne, wimbo wa taifa wa Uingereza nao pia utabadilika. Hakuna cha zaidi. Mungu msaidie Malkia. Mungu msaidie Malkia ndio ulikuwa wimbo wa taifa nchini Uingereza. Kwa sasa utabadilika na kuwa Mungu msaidie mfalme. Mungu msaidie mfalme wetu, neema na mema. Aishi muda mrefu mfalme wetu mzuri. Hata kofia za polisi wa Uingereza zitabadilika. Kofia hizo sasa zimeandikwa herufi ER2 inayohusiana na Elizabeth Regina. Sasa zinaenda kubadilishwa na kuwa CR3 inayohusiana na Charles Rex, na haijaishia hapo tu. Duniani kote sasa vitu vitabadilika. Malkia wa Uingereza pia ni malkia wa mataifa 15, na baada ya kifo chake wengi wao wataenda ndani ya sehemu inayojulikana kama mourning kwa siku 10. Ndiyo, na hiyo inahusisha vitaifa vidogo vidogo vya St. Kitts na Nevis, ambapo malkia pia alikuwa malkia wao. Lakini baada ya kipindi cha hapo mourning, tegemea baadhi ya mitikisiko kwa baadhi ya nchi hizi, kwa sababu baadhi ya nchi hizi zinahitaji mwanzo mpya. Zinaweza kuhitaji kukatishia mbali uhusiano na nchi ya Uingereza, ambapo kwa pamoja zinakamilisha neno United Kingdom. Karibia nchi 6 zimepanga kujiondoa katika mfumo ambao malkia ndio alikuwa mkuu wao. Nazo ni Belize, the Bahamas, Jamaica, Grenada, Antigua na Barbuda na St. Kitts na Nevis. Mfano Jamaica, Kwa muda mrefu walikuwa hawataki kuwa chini ya Malkia Elizabeth, lakini kwa sababu ya kifo chake vitu ni tofauti. Ndani ya 2022 kwa mfalme wa Uingereza Bwana Charles wa tatu, nadhani hapata kuwa na sababu ya yeye kuwa tena mfalme wa nchi hizo endapo nchi hizo zitataka kutengana na muungano wa Uingereza. Mfalme Charles hatafanya chochote kuhusiana na hilo.
I shall strive to follow the inspiring example in upholding constitutional government and to seek the peace, harmony and prosperity of the peoples of these islands.
Nitapambana kufuata mifano ya walio ni inspire ndani ya kushikilia serikali za kikatiba na kutengeneza amani, maelewano na mafanikio baina ya wananchi wa nchi hizo.
Government and to seek the peace, harmony and prosperity of the peoples of these islands.
Mwisho wa siku, hizi ndizo nchi ambazo zinao uhuru ambazo malkia alikuwa akizipenda na kuziheshimu kwa sababu alikuwa anashikilia vitu vyote pamoja. Ameyasema hayo Mfalme Charles wa tatu.
Thank you, Mr. Prime Minister of Canada, for making me feel so old.
Very well done.
My goodness, I've been busy.
Mwisho, Malkia Elizabeth wa pili wa Uingereza alikuwa alama ya jamii kwa uimara, kutawala kwa zaidi ya miaka 70. Ameona vita nyingi, mwanzo wa TV kutengenezwa, kompyuta za kwanza kutengenezwa duniani, dunia kubadilika mara kwa mara, lakini malkia alikuwa mara kwa mara yuko imara. Na sasa kufuatia kifo chake, tegemea vitu vyote kubadilika, kuanzia kofia za maofisa wa polisi duniani kote. RIP Malkia Elizabeth.